Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi, na leo once more nataka niwashukuru tena kwa ile support yenu. So my people, bado niko Mtwapa kwa ile project ya duka, vile rental houses tunaziendelea na karibu tunamaliza. So tulipiga mbao tukamaliza, sasa tunataka kuanza kuweka mabati na ningetaka niwapeleke tuweze kuona what a nice job usually looks like before even iwekewe mabati. So come with me as I take you, we view what the house look like right now. So ile fascia board tulishaiweka tukaipaka undercoat na sasa tunataka kuweka mabati. So this is the project na hii, this is a rental house na iko kando ya barabara as you can see. Mostly hizi nyumba huwa ziko na kando ya barabara huwa zina changamoto yake. So the client, because you don't know, ujui KeNHA itakuja na nini, ujui KeRRA itasema nini, ujui NEMA itasema nini, because as you can see tumejaribu kusonga mbali mbali, leaving about 10 meter, not 10 meter, 3 meter kutoka kwa barabara, but we don't know wenye kujenga barabara watakuja na issue gani. So the client amedecide kwamba yeye atatumia mabati ya Dumuzas, na Dumuzas ni ordinary mabatis, and this is the best quality of the ordinary mabatis, corrugated ordinary mabati. The best type of them huwa ni Dumuzas. Kwa hivyo hata wewe ukijenga nyumba yako na Dumuzas, know that you have the best mabati. Kwa haya mabati ya corrugated normal, Dumuzas ni zile expensive, but huwa zinatengenezwa vizuri sana. It's a product of MRM, gauge 30, which is the best, but I think they can also give you gauge 28 by order. So this is gauge 30 of Dumuzas, whereby tunataka kuiweka kwa hii nyumba. So we have finished the framework, tumeweka mbao, na mimi huwa nikishaweka mbao najua kama kazi itakuwa sawa ama hapana. So this is the ridges of Dumuzas. So let me teach you something about Dumuzas. When you go to buy Dumuzas, ukipata chapa yake hii ya red, this red Dumuzas MRM 30 gauge, just know they are the quality, they are original and they are gauge 30. But ukipata chapa ni ile ya blue, hiyo huwa ni gauge 32. So this is Dumuzas gauge 30. They are the best mabati in the normal corrugated category. So hizi huwa zina hizi mgongo zake huwa ni 12. So when ukizipanga kwa nyumba zinafunika migongo miwili, zinawacha miwili, leaving no space or allowance ya kuoleta zile lightnings ndani ya nyumba, zile mwanya huwezi ona. These are the best in the normal corrugated. So whoever doesn't have the ability to buy the other box, corrugated, colored, the tile series, the lifestyle on Decra. So ule ambaye hana hiyo uwezo, you can just buy Dumuzas and I assure you they are the best. The good thing about Dumuzas, this is the original color. So they don't fade. I think this is the original color of all mabatis, because when they fade, they return to the normal color, which is this one, the gray one. Other companies like the Nyumba, now we are talking about this, normal is this one. Other companies like Nyumba, when they fade, they turn brownish like the ones here. This is now Nyumba after it has faded, or Maisha. But when Dumuzas fade, they don't have fading. They just stop shining, but they maintain this color. But the only thing is that zina zile shining inarudi chini. But this is their original. They maintain their original color. So I think this is the original color of all mabatis, whereby when they fade, they try to return to this original form. So these are the house, the timbers, how we've laid them. This is a nice artwork. We've given the veranda a good support in a way that haina zile pillars ama columns, but it can withstand any weight, so it will stand on its own. As you can see, the truss Imeanzia huku ndani ikapita mpaka ikapea nje support. We have been working on this job without any support from here inside because imefanywa na utaalamu wote and I'm sure of what I'm doing. So this house doesn't need any support like kuweka hapa zile chuma ama nini. What you'll do, you just itakorogewa tu hii varanda yake na inakuwa iko sawa. Hii ikishaweka mabati na ni leo leo tu saa hizi I'll be showing you. So let me move to the back side. We see it from behind. These are the building stones, and everywhere we have what they prefer. So these are the ones for the coastal region. It's a mine which in their ground. Some places like the Western Kenya, we use bricks. Some places like in Luo Nyanza, we use those blue stones from areas of Kendu Bay. Some places like Juja, Nairobi, Kiambu, we use machine cut. So everywhere iko na material yake na ujuzi wake. So as you can see, ukiangalia kutoka kwa hii fascia board kwenda juu, it's just something like a straight line. Hivyo ndo vile inavyofaa kuwekwa ili mabati yasikuwe na mabonde, ile milima ya kupanda na kushuka. So we've done it. We want to start putting on the iron sheets. As we continue, let me reach the iron sheet part and I'll give you the update. So tumeanza kuweka mabati hivi, tunasonga. Hii ndio ile, ikiwa ni nyumba kubwa, hizi roofs zinaanguka on different sides, huwa tunaiita skillion roof. Na ikiwa ni one house inapeana maji side moja, huwa tunaiita slope roof. So ni a matter of zikiwa mingi zinaitwa hivi, zikipungua zinaitwa hivi. So this is what we call a slope roof. This is best for business apartments. Nilisema in a certain video kwamba hizi huwa zinafanya vizuri kwa maduka na sio nyumba ya kuishi. So as you can see it, ina consume little mabati. Kama hii inachukua mabati kwa upande huu wa nyuma unachukua mabati 30 na ule wa mbele utachukua mabati 20. So this is mlango minne za maduka zinatumia mabati 50 yakiwa pamoja na veranda, which is very good and very okay kulingana na hii hesabu. So si tunaanza tunaendelea. So hii slope roof ni mzuri sana kwa ajili ya nyumba za biashara na it consumes mabati kidogo, na ikifanywa kazi mzuri nyumba inadumu kwa muda mrefu, lakini huwa iko na changamoto yake. Kwa mfano, haitaki huku kando ya ukuta, huku kando hapa, haitaki mwisho wa roof hapa iwekwe ile mchanga, mawe na mchanga. Hizi nyumba huwa zinajengewa juu. Its weakness is that ukiweka mchanga, simiti au mawe juu yake, yanakaa muda, yanapigisha mabati kutu, inaanza kuoza na inaanza kuleak kutoka kwa joint ya mabati. That's why mimi Ken nikijenga hii nyumba, because of that experience ile niko nayo yote, nimejua naweka fascia board huku kando ili yale mawe yakija yawe tu ni chini ya mabati na wala isilalie mabati juu. Mabati haitaki kulaliwa na mchanga na simiti juu. Zikilaliwa hizo ndio zitatoboka na nyumba itaanza kuleak, na hapo huwa zinashikana, zinapiga kutu, mabati inaoza, kisha inaanza kufanya nini? Kuleak ndani. So hiyo ndio reason why tunaweka hapa overlap ili izuie hayo matofali ama haya mawe ya kujenga yasikae juu ya mabati. Yakikaa hivi, hii mawe ikiingia ndani, alafu fascia board ishike nje, hayo mabati hayawezi oza. Inaipea good work. Kuna hizi zote unajua zinawekwa chemicals to preserve them. Sasa kuna zile zinawekwa kwa mabati na kuna zile zinawekwa kwa simiti. So zikikutana na zipatane na natural rain na jua, huwa vile zina ile, kuna vile ziko na side effect yake against each other. Sasa unapata hayo mabati yanapiga kutu alafu yanaoza. So hii ukuta hii ya hii duka, kama uko na space, prefer iwekwe fascia board hivi, mabati overlap nje, ipewe a little overlap, itaisaidia kufanya nini? Ku maintain your roof. Sababu hii nyumba ukishaijenga hii haitabomoka ama haita leak.
lakini hayo mabati yataanza kuleta tatizo. Sasa ukiyatengeneza hivi vizuri, wewe unakuwa uko sure. Na the good thing of working with Ken ni kwamba nita make sure we do your work once and for all and you forgot mambo ya hiyo nyumba. That's why I'm here. That's why some of the client wale ambao wamenijua, wameniamini na wananingoja mpaka nikuwe huko tukuje tufanye kazi. Mabati ya Dumuzas haya ordinary yakiwekwa kwa nyumba, inafaa umake sure chapa zote hizi nilikuwa naangalia za red zote zinaangalia ndani. Ukiwa ndani at least kwa kila bati, sababu iko na chapa mbili mbele na chini, mbele na chini, make sure unaona hizo chapa. Hiyo tu ni challenge ingine ya kuangalia tu fundi wako. Hizi chapa zikiangalia juu, hiyo nyumba italeta mianya, zile joint, zile profile vile ilitengenezwa, hayo mabati yanafunikana mwisho wake, na ili yafunikane vizuri ni hizi chapa ziangalie chini. Kwa hivyo kama nyumba yako hujaweka ceiling, imejengwa na Dumuzas, angalia ndani. Kama huoni hizi chapa, nyumba jua hayo mabati uliwekewa vibaya. Hiyo ndiyo secret ya haya mabati ya normal corrugated Dumuzas. Lazima chapa zote zionekane ndani. Hiyo ni mambo fundi anajua wakati anaendelea, akiendelea kupata ujuzi. So tunasonga, malize huku nyuma, sasa tunaingia kwa hii veranda. So now tushaweka mabati pole pole, making sure kila kitu inaenda vizuri. Unajua hapa ni Mombasa, Kilifi County. So wakati ninasafiri hii distance, lazima niweke mark, ni make sure hiyo kazi nafanya inawacha legacy, sababu huku kila mahali kuna mtindo wake wa kujenga, na ule anafurahishwa na mtindo wangu ananiita na uleta, unaufanya hapo, unakuwa sasa ndio trademark yangu hapo. So hii nyumba nishaiweka mabati, nimeimaliza na sasa nangojea kazi next. Acha nijaribu kuwapitisha ndani. Hii balkoni hii haijakuwa ni nyumba kubwa, imekuwa ni nyumba ndogo. It was just a small project na imechukua 50 iron sheets, 20 za 2.5 na 30 za 3 meters. So wewe ukitaka kujengewa plot, kujengewa nyumba yako domestic, kujengewa store, kujengewa kitu chochote, unataka kusupport shule, unataka kusupport kanisa, unataka kujenga msikiti, kitu yote ile ambayo unataka kujenga, wewe ni contact mimi Ken, takuweko on time, takuja nikupe mawaidha na tuende mbele kwa ajili ya huo ujenzi. So hizi zimeisha na zilikuwa tu ni nyumba cubes. Hizi ni za biashara. As I said, mahali pa biashara huwa hujengi nyumba kubwa. Mtu akija, client akitaka kubwa, anaunganisha mbili. So ndio hii na hii ishakamilika. Hii tumeimaliza. Kitu ambayo imeshangaza na kufurahisha wengi hapa ni hii veranda, jinsi ambavyo tumeiweka. Iko ni a hanging veranda, iko suspended nje bila kuwekewa supports zingine hapa chini, mara pillar, mara columns, hakuna hizo, lakini iko sawa. So ni hawa witness the magics of Ken, kuona yale mambo anayafanya hapa, na yule ambaye atahitaji pia najua atanijulisha. Hapa tumeinteract na locals, tumejuana, tume exchange number. Sasa tuna marafiki, we are now family with peoples of Mtwapa area called Ndodo. So for now hii imeisha, wacha tuendelee na mambo mengine. Kabla hatujaendelea niongee kidogo kuhusu ujenzi. Vile huwa nasema mara kwa mara, ujenzi ni unajenga kwa ajili ya shelter, na kwa yale masomo ya shule shelter ni one of kitu ambayo unahitaji lazima kwa maisha. So make sure unajenga. So you build for generations, you build for yourself and for generation. Build a smart thing, tengeneza kitu mzuri ile unajivunia na ile ita attract. Sasa hii kama hii nimejenga hapa hii, mteja akija ako sure anaweza choma zile grills zake za chuma aweke huku kando. Kama ni duka ako na vitu za mali mali aziweke hapa nje, alafu zote zinakuwa ni za kupendeza. So when building una consider mambo mingi, sababu ule atachukua hii nyumba, mwingine hata labda hataweka duka, mwingine ataanza amua kuishi ndani.
Hapa nje anaweza weka vitu zake, sababu huku mbele client atafence vizuri. Huku mbele unaweza funga hata line ya kuanika, unaweza fanya mambo tofauti hapa. So to everyone wewe ambaye unahitaji Ken, my number is 0715174486. So the work is done. Now we are moving somewhere else, fanya mambo mengine, na kama unanihitaji wewe nitafute. Kama tumepangana, jua iko hivyo, tutapatana. So thank you all.